Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tashau qadir. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqaumi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la ilaha ma'ahu wa la ilaha ghayruhu. Qul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna idhan labtaghaw ila dhil arshi sabila. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira. Tusabbihu lahu as-samawati as-sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana Muhammadar Rasulullah arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Maulana fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim, qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul aadun walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni baada ya kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa mwongozo utakaosaidia mafanikio yetu kwenye hichi kipindi muhimu sana cha mtihani cha maisha ya duniani, ili kwa kipindi hichi tutumie kadiri iwezekanavyo kupata maslahi ya kudumu ya akhira. Aya nilizozinukuu za sura ya 23, Suratul Mu'minun, kama tunazingatia vizuri zinatupa dira ya mafanikio. Yani ukikosea sharti zilizowekwa hapo, utaishi kwa matumaini ya kwamba wewe ni mu'min, lakini hatimaye baada ya kumaliza siku zako ukawa hukukidhi vigezo vya iman na ukawa umekosa mafanikio. Aya hizi zinawataja watu ambao watafaulu au watapata mafanikio. Allah atujalie nasi na vizazi vyetu tuwe ni miongoni mwa watakaofanikiwa. Qad aflaha almu'minun, hakika wameshafaulu waumini. Na waumini Allah akiwaita huwa wana vigezo maalum, kwa sababu Allah mwenyewe huyo huyo kasema, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wama hum bimu'minin. Katika watu wako wanaojisifia imani, wanasema, wanatangaza tunamwamini Allah, tunaamini siku ya kiyama au siku ya mwisho, lakini mbele ya Allah anasema wala sio waumini kweli. Maneno wanayoyasema ni tofauti na nia zao na vitendo wanavyofanya.
Kwa hiyo aya hizi 9 za Suratul Mu'minun ndizo zinazo vigezo vya huyo muumini wa kweli. Anayetaka kujisikia kafaulu lazima aoane na vigezo hivyo. Na ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi tunamalizia wa Rajab huu, tunaingia mwezi wa Shaabani, mbele yetu kuna mwezi wa Ramadhani. Ni vipindi ambavyo muhimu sana kwetu, ambavyo tukivitumia vizuri huwa tunavuna mno malipo ya zile amali tunazofanya, lakini kinyume chake huwa tunapata hasara mno kwa ile mitelezo na makosa yanayotokezea katika vipindi hivi. Mizigo tunayobeba pia inakuwa ni mikubwa sana. Salama ya mtu na mafanikio yake ni kujichunga anaoana na hivi vigezo. Qad aflaha almu'minun, kwa hakika wamefaulu waumini. Alladhina, waumini ambao hum fi salatihim khashi'un, kwanza wana khushui ndani ya sala zao. Anasimama mtu kusali, anajua analolifanya, moyo wake kauambia, mimi ni kiumbe, nimesimama mbele ya Mola wangu, ninaahidi, ninaomba, ninachukua maagizo, makatazo. Ndo swala tunaambiwa hiya silatun baina al-abdi wa rabbi. Swala ni kiungo muhimu cha mawasiliano baina ya kiumbe na muumba wake. Kwa hiyo ukizembea kwenye amali hii utajihesabu ushaswali, lakini kumbe swala yako umeivuruga vuruga, mbovu mbovu, thamani yake ndogo. Matumaini yako wewe ushaswali, lakini mbele ya Allah swala yako inakaguliwa. Kwa hiyo vigezo vya hiyo swala kuwa nzuri vimewekwa hapo, kuanzia khushui ndani ya swala na mpaka aya ya 9 imemalizia walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, wale ambao wanayahifadhi yale wanayoongea au wanayoyafanya kwenye swala zao. Sasa sisi baada ya salamu, ile swala yako yote unaiacha pale pale ulipokuwa umekaa, hujahifadhi chochote. Wakati kile ambacho umekifanya ndani ya swala unatakiwa uondoke nacho moyoni, mafunzo, maagizo, makatazo, maamrisho uliyoyapata mle yatumike nje ya swala. Kwa hiyo wenye khushui ndo wanapata faida ya ile sala. Wasio na khushui watakuwa wamekuja kutekeleza wajibu kama wanavyoona, alafu wakiondoka pale mambo yote yamemalizika pale pale. Kwa hiyo wanafaulu waumini ambao wana khushui, wana unyenyekevu ndani ya sala zao. Wanajua wamesimama mbele ya nani na wanafanya nini, wamesema nini, wameomba nini, wameahidi nini. Walladhina, na pia waliofaulu ni wenye kusali ambao au ni waumini ambao hum anil laghwi mu'ridun. Duniani pana pumbao nyingi, entertainments, burudani, sijui na hivi. Waumini hasa wanaojua thamani ya wakati huu duniani wanajiepusha na mambo ya laghu, mambo ya pumbao pumbao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa mdogo, inasemekana akiitwa na watoto wenzake wa rika lake tukacheze, alikuwa anasema mali laibi khuliqtu, mimi sijaumbwa kwa ajili ya mchezo, nendeni tukachezeni, sina time ya mchezo. Hata Mtume Yahya alayhi salam naye vile vile wakati wa udogo wake alipokuwa akaitwa na wenzake kwenda kucheza, alikuwa anawajibu hivyo, mali laibi khuliqtu, mimi sijaumbwa kwa ajili ya kuja kucheza cheza hapa, nendeni niacheni na mambo yangu. Kwa hiyo muumini anakuwa anajisikia yeye ana taimu ya kutosha kucheza, kujiridhisha, kujifurahisha kwa mambo ambayo anautumia wakati kwa hasara, badala ya kwamba kuna mambo ya faida alikuwa ayatende ndani ya ule wakati. Kwa hiyo waumini watakaofanikiwa ni wale ambao mambo ya pumbao wanaachana nayo. Sasa sisi tukawa maisha yetu yote ni pumbao, hatujakopu na hivyo vigezo vya waumini. Walladhina, na wanafaulu waumini ambao hum lizakati fa'ilun, zoezi zima au amali ya zaka wanaitekeleza. Sisi ni Waislamu na tunajua Katika nguzo tano za Uislamu kuna nguzo ya zaka ambayo ni ibada ya mali. Tunajituma sana kutafuta mali na Allah anatupa anachotupa. Wengine wanapewa kingi, wengine wanapewa kiasi ya matumizi yao, lakini kuna maagizo ya mali ambazo tunahangaika kuzichuma. Tumeambiwa tuzichume kwa halali, tumiliki cha halali, na hicho cha halali kikifikia vigezo vya nisabu na kupitiwa na haul, tunatakiwa tuvitakase tulivyomiliki kwa kutoa zaka. Na kama tutalipuuza agizo hili, nguzo hii hatuitendei haki, tutakuwa tumeingiza udhaifu kwenye vile vigezo vya waumini waliofanikiwa. Waliofanikiwa, walladhina hum lizakati fa'ilun, ni wale ambao wanajitahidi kutekeleza nguzo ya zaka, wana practice zaka. Na hili tukiliangalia haliko hasa katika kigezo au kiwango cha sawasawa kama dini ilivyoagiza. Kila mtu analalamika na maisha, wakati wenye uwezo waliofikia kiwango cha kutoa zaka wapo, lakini haijulikani utaratibu wa kuikusanya hiyo zaka, wepi wanastahiki kutoa na wepi wanastahiki kupewa, ikaonyesha kwamba ule mgawanyo au muamala wa zaka unafanya kazi sawa sawa. Kwa hiyo tutakuwa tunajihesabu waumini, lakini kwa kipengele hichi nacho tutakuwa tumefeli vile vile. Watakaofanikiwa ni wale ambao hili pia wanalifanyia kazi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, ni wale waumini watakaofanikiwa ni wale waumini ambao zaka wanaifanyia kazi. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na watakaofaulu ni waumini ambao wanahifadhi matumizi ya tupu zao. Mtu anajisikia kaumbwa mwanamme, basi anajisikia uwanaume wake, ujanadume wake ni haki yake na ana right ya kuutumia anavyotaka. Yakafanyika makosa ambayo tumeambiwa tusiyakaribie, lakini yakaonekana kwenye jamii zetu ni mambo ya kawaida. Kumbe watakaofanikiwa ni waumini ambao wanajua uzito wa katazo hili na wanadhibiti matumizi ya tupu zao. Tukizembea na hapo, tunakosa vigezo vya kuwa ni waumini wa sawasawa waliofanikiwa. Illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, ila wanazitumia tupu zao, wanatumia viungo vyao hivyo kwa wenza wao kwenye ndoa, au wale ambao mikono yao ya kuume imemiliki, sharia imewahalalishia. Faulaika ghairu malumin, hawa watakaotumia hivyo hawalaumiwi, wako sawa. Faman ibtagha waraa dhalik, atakayefanya matumizi ya utupu nje ya hayo yaliyoelekezwa, faulaika humul adun, hawa ndio waliotengeneza uadui wao na muumba wao. Na hili ndugu zangu halifichiki, tunaona jinsi linavyofanyika ovyo ovyo. Matumizi ya tupu yanakuwa watu wameyamiliki wenyewe kwenye akili zao, na kama kuna jamii ya watu waumini wenye dini, usimamizi katika kuamrisha mema na kukataza maovu sio mzuri. Kwa hiyo kila mtu mwenye uwezo wa kufanya lake anafanya, na hakuna anayemlaumu wala hakuna anapokwenda kugombwa, kukatazwa au kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo tutajihesabu ni waumini, lakini kwa vigezo kama hivi, humu ndo tunamopoteza kiwango au thamani ya imani yetu. Walladhina hum liamanatihim wa ahdihim raun, na watakaofanikiwa ni waumini ambao amana wanapoaminiwa, wanaopewa dhamana au amana, wanachunga amana zao na dhamana zao. Walladhina, na wanafaulu waumini ambao hum fi salatihim, hum ala salatihim yuhafidhun, wale ambao wanahifadhi sala zao. Kuhifadhi sala kama aya ya mwanzo iliyotoa maagizo ya waumini, tumeambiwa wale ambao wana khushu'i kwenye sala zao. Ile ni kama open bracket, bracket over ni hii, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, watafaulu wale waumini ambao wanahifadhi sala zao. Kama sala ni mkutano au ni kipindi cha maongezi baina ya kiumbe na muumba wake, Anatakiwa huyu kiumbe anapokwenda kwenye mkutano huo awe anayafahamu yale anayoyafanya, anayoyasema, anayoahidi, aliyoagizwa, aliyokatazwa. Kwenye kipindi kidogo cha kukaa kwenye swala, unatakiwa kikao chako kile ukiondoka uwe unafahamu nini ambacho umekuja kukifanya ndani ya kikao kile. Kama umeondoka nacho umekihifadhi, kitakuwa ni dira, ni mwongozo kwako kwenye mahala mwingine mwa maisha yako ya kawaida. Ulipoambiwa usidhulumu kwenye swala, umekatazwa, utakuwa unachunga usije ukafanya kosa ambalo ushakatazwa, na umekatazwa mbele ya muumba wako ulipokuwa umesimama mbele yake. Kama kuna jambo uliamrishwa, unatakiwa uondoke nalo, nimeamrishwa jambo fulani. Kwenye maisha yako ya kawaida uishi unatekeleza amri hiyo. Hii ndo kuihifadhi sala, na ndo maana tukaambiwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya sala kwa mwenye kuisali ipasavyo, sala yenyewe inamkataza mwenye kusali na mambo machafu na maovu. Wala dhikrullahi akbar, na sala ndiyo dhikri kubwa zaidi katika adhkari za kumkumbuka Allah. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, na Allah anajua yote mnayoyafanya. Kwa hiyo tuna vipindi vitano kwenye saa 24 vya kuongea na Mola wetu. Kama tunavihifadhi, vinatosha kuwa ni kinga, hifadhi na dira ya muongozo wa maisha yetu kila tunapoenda. Ulaika humul warithun, watakaokuwa na vigezo hivi vya kiimani, hawa ndio warithi. Hawa ndio warithi. Alladhina yarithuna alfirdausa, ambao watarithi pepo ya Firdausi, mahala pa maisha yao ya milele. Hum fiha khalidun, na wataenda kuishi huko peponi milele. Allahumma ja'alna minhum. Ayuha alikhwatu alamajid, inna Allaha tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Hafidhu ala salawati was salati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Fa in khiftum farijalan aw rukbana fa idha amintum fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu ta'lamun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, Allah ametuagiza kwenye sura hiyo ya pili, Suratul Baqara, aya 238 na 239. Ametuagiza na kutusisitiza juu ya suala la kuhifadhi sala vile vile. Ni jambo muhimu. Kasema hafidhu ala salawati, enyi waumini hifadhini sala zenu hizi zote. Wa salati lusta, hasa hasa sala ya kati na kati. Waqumu lillahi qanitin, na mkisali musimame pale mbele ya Allah kwa unyenyekevu, muonyeshe taa yenu yote kwamba mimi ni kiumbe, niko mbele ya muumba wangu, hapa nachukua maagizo, napokea makatazo na mambo mengine muhimu. Qumu lillahi qanitin, mkiendea swala mnasimama kwenye swala, musimame mbele ya Allah Mola wenu kwa unyenyekevu na muonyeshe taa, utiifu. Qanitin inatokana na neno alqunut. Qunut maana yake ni taa endelevu, kuweni kwenye amri za Mola wenu watiifu. Na kwa kuonyesha umuhimu wa sala, aya 283 Allah 289 akasema fa in khiftum, mukiwa kwenye mazingira ya hofu, yani amani imetoweka, kuna vurugu, fujo, vita, farijalan au rukbana, swala isiachwe hata kwenye mazingira ya fujo, amani imetoweka, swala haina dharura ya kumfanya mtu aiwache. Fa in khiftum, mkiwa kwenye mazingira ya hofu, amani imechafuka, swala mziswali, farijalan au rukbana, muziswali swala zenu ikiwa mnatembea kwa mguu au mko kwenye vipando, kwenye wanyama wenu. Sasa mna magari, kwenye magari yenu, amani imechafuka, unakimbia, unatafuta mahala salama, lakini kwenye chombo unachoendesha au kwa miguu yako unaondoka, unakimbia, wakati wa swala ukifika, we uiswali hiyo sala. Unatembea kwa miguu yako au uko kwenye kipando chako. Fa idha amintum, mkirudi kwenye mazingira ya amani, fadhkuru llaha kama allamakum ma lam takunu taalamun, endeleeni kumdhikiri Allah, kumkumbuka Allah, yani kufanya mawasiliano naye kwa sala, yani swalini utaratibu wa kawaida, kama allamakum, kama alivyokuelimisheni Mola wenu, ma lam takunu taalamun, ambayo mlikuwa hamyajui kama sikukuelimisheni yeye. Ndugu zangu katika imani, na aya hizi nazo zinatuonyesha umuhimu wa sala. Sala haina dharura ya kwamba hapa siwezi kusali. Huwezi kusema sasa hivi siswali kwa sababu niko game, niko kwenye gemu, na halafu gemu ikiisha ukasema hiyo ndo imetoka. Hata kwenye mazingira ya vita tunaambiwa tusali. Kwa hali yoyote ulionayo sali. Amani ikirudi, ukiwa uko kwenye mazingira ya sawasawa, uitekeleze swala yako kwa utaratibu ule ulioelekezwa. Ndio hiyo faidha amintum, mkiwa kwenye mazingira ya amani, fadhkurullaha, mkumbukeni Allah. Tumeambiwa swala ni dhikrullahi akbar. Kwa hiyo iswalini swala yenu kama allamakum ma lam takunu taalamun, kama ambavyo Allah amekuelimisheni mambo ambayo kama hajakuelimisheni yeye mlikuwa hamyajui. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala taala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka samiu du'a. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallina wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahdu wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi Yaidhukum la'allakum tadhakkarun.